Kamati inayoshughulikia masuala ya jinsia, maendeleo ya jamii na huduma za afya ya Bunge la Namibia imetembelea nchini Tanzania na kujifunza mambo mbalimbali ikiwemo huduma za afya. Wakiwa na mwenyekiti wa kamati hiyo, wajumbe hao wamefanya ziara katika hospitali ya taifa Muhimbili na kuangalia namna ambavyo nchi ya Tanzania ilivyopiga hatua katika sekta ya afya. Mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya taifa Muhimbili, Profesa Mohamed Janabi, amesema ujio wa kamati hiyo umeonyesha ni kwa namna gani nchi imepiga hatua katika utoaji wa huduma za afya kwa kutoa matibabu bora kwa magonjwa makubwa ikiwemo upandikizaji figo na magonjwa ya moyo ambayo yamekuwa yakitibiwa ndani na kurahisisha utoaji wa afya kwa gharama nafuu.
Sisi tulikuwa tunapeleka wagonjwa wengi sana nje ya nchi kwa ajili ya matibabu kwa gharama kubwa kabisa. Wagonjwa wenye matatizo ya vichwa, wagonjwa wa figo, wagonjwa wa moyo na kadhalika. Lakini maendeleo makubwa na uwekezaji mkubwa uliofanywa na serikali, leo tumepunguza asilimia 95 ya wagonjwa kwenda nje. Sasa tulichowaahidi wenzetu wa Namibia, wao wana naweza kusema shortcut, kwa sababu sisi tulikuwa hatuna nchi ya Afrika hapa ambapo tungesema okay, ngoja tukajifundishe kwao ili tupunguze hili. Tumetoka moja kwa moja kutopeleka wagonjwa huko kuanza kuwatibu wenyewe hapa. Sasa wao unafuu unakuja hivi, ninapoita shortcut. Sisi jirani zao hapa, tuko wote SADC. Ofa tuliowapa ni kwamba moja, wanaweza kuleta wagonjwa wao hapa kwetu, na si walete wagonjwa tu, hao wagonjwa waambatane na madaktari wao na wauguzi wao. Kwa hiyo wakati tunafanya upasuaji hapa, watashirikiana na madaktari wetu, wataona tunachokifanya, watajifunza tunachokifanya. Kwa hiyo wakileta mara kadhaa, itafika wakati na wao wataweza kusimama wenyewe.
Aidha, amesema hatua hiyo pia itasaidia kuongeza utalii nchini, kuongeza uchumi katika taifa na kuifanya nchi kwa kituo kikubwa cha utalii tiba Afrika.
Wanatumia hela nyingi sana kupeleka wagonjwa Afrika Kusini. Tumewaambia kwa bei ukilinganisha, sisi unafuu mkubwa upo. Whether anataka kupandikizwa figo, anataka kupandikizwa uloto, au ana uvimbe mkubwa kichwani, au kwa upande wa Jakaya kule ana tatizo la moyo au mgongo kwa upande wenzetu wa Moi. Kwa hiyo ukitizama kiuhasa ile, na mimi kama mwenyekiti wa ile kamati maalum ya taifa ya utalii tiba, tutaongeza namba ya watalii, tutaongeza mapato kwa nchi yetu, na tutaweza kuwasaidia wenzetu kwa wakati huo huo kujijenga kitiba zaidi.
Mwenyekiti wa kamati hiyo kutoka Namibia, Mheshimiwa Gotthard Kasuto, amesifia mfumo mzima wa utoaji wa huduma za afya na kusema kuwa atahakikisha kuwa wataenda kuwakilisha yale waliojifunza Tanzania katika utoaji wa huduma za afya.
We have learned that Tanzania is doing a lot, even when it comes to heart surgeries and brain surgery, and all the other things are mostly done here. Even when we look at the equipment that is nearly, I must say that the equipment that is more in other parts of the world, you will find them here in Tanzania, especially even here at the Muhimbili Hospital. We have really learned a lot that Tanzania is really growing in terms of the health system. And I think this is something that as Namibia, we are really going to learn from what our brothers here in Tanzania are doing.
Miongoni mwa wajumbe wa kamati hiyo ni Mheshimiwa Maria Kamulali ambaye amesema amefurahishwa kuona huduma bora za afya zinatolewa Tanzania na mazingira ya hospitali kuwa safi, sambamba na kusifia uwepo wa madaktari bingwa wa ndani wanaotoa huduma za afya kiweledi tofauti na ilivyo nchini kwao.
We saw that Tanzania is the most African country. We are now in most higher stage concerning the health sectors. To me, as an African, I learned more. And when we go back to our country, we are going to introduce this in Parliament because we are going to hand over our report. And then definitely we are going to talk more special to the health. And what I observed here, nationality, because they to our country. We are suffer because we don't have a Namibian doctors. We are just relying to a foreign doctors. That's why maybe our people is not being taken care of. What we saw here, starting from the doctors, From the nurses, they do have that nationality because they are doing with their own people. As we Namibian, we don't have.
Kwa upande wake, makamu mwenyekiti wa kamati ya utalii tiba Tanzania Bwana Abdul Malik Molel amesema kutokana na hatua iliyofikiwa sasa ya utoaji wa huduma za afya kwa nchi jirani, sasa malengo ya nchi kupata uchumi utakaotokana na ujio wa watalii watakaokuja kupata matibabu utaongezeka na kuendelea kuwasaidia nchi jirani katika masuala ya afya.
Na kwanza kwenye upande wa technology, hili ni jambo ambalo limeendelea kuwastaajabisha wao kama Namibia, lakini nchi nyingi za bara la Afrika wanapofika na kukuta Muhimbili kwa jinsi ambavyo uwekezaji mkubwa kwenye upande wa vifaa tiba, uwekezaji mkubwa katika huduma bobezi ambazo zinatolewa katika hospitali hii. Hii imeendelea kuwa ni kioo na kama ndio mfano sasa umeanza kutumiwa katika nchi nyingi katika bara la Afrika. Sasa hivi jicho lao limeanza kuwa Tanzania. Sisi tutasema katika upande wa utalii tiba, na tunaendelea kusema tuko pamoja, tutaendelea kuitangaza nchi, tutaendelea kujaribu kuencourage most of the delegates kutoka nje ya nchi ambao wanahitaji huduma ya afya nchini waendelee kuja. Tutaendelea kutoa mchango katika sekta ya afya kwenye hizi nchi zinazoendelea ili sifa ya Tanzania iwe pamoja na mchango mingine mingi, lakini pia ni mchango wa afya, na afya ni uchumi.
Sasa nchi ya Tanzania imekuwa ikitoa huduma za afya bobevu kwa nchi za Rwanda, Burundi, Kongo, Kenya na kuweka matarajio makubwa ya kutoa huduma za afya kwa weledi Afrika nzima.